Na kama alivyosema Winga Teleza, kocha mchezaji na Dunta Dunta Dimbani, nikiwa na jopo lao na michezo Musa Kawambwa, Edo Kumwembe na winga nyota kabisa ulimwenguni. Na tusipoteze muda, tuyaweke mambo sasa sebuleni kwako. Serikali imeweka bayana kwamba sasa ni ruksa vilabu vya ligi kuu na ligi daraja la kwanza ama vilabu vya Tanzania kusajili wachezaji 10 wa kigeni.
Kabisa kabisa Mohamed. Mm. Kabisa. Na ukumbuke kwamba tamko hili ama tangazo hili linakuja baada ya kupita kwa mchakato wa kutolewa maoni ama maoni ya wadau wakijaribu kuangalia ni idadi ipi pengine wanapendekeza ya wachezaji wa kigeni waruhusiwe hapa nchini Tanzania.
Ndio wa kigeni kabisa.
Na kupitia mtandao tuliona maoni yao pia yalienda huko, lakini baada ya hali ya corona kidogo kukaa sawa, yakaenda pia maoni ya namna fulani hivi kuona kwamba wadau wanawasilisha vipi maoni yao, na majibu yakawa yamepatikana.
Twaibu. Ndio.
Hatimaye leo serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo Daktari Harrison Mwakyembe akaweka wazi hiki ambacho kimeamuliwa.
Nalipongeza sana Baraza la Michezo ya Taifa BMT kwa kazi nzuri iliyofanya ya kutenganisha pumba na mchele. BMT wamejaribu sana kila wapatapo nafasi kuelezea kuwa serikali ina nia njema. Mwaka 2018 ilipeleka marekebisho ya sheria ya BMT bungeni ili kutambua na kuruhusu uendeshaji wa michezo ya kulipwa nchini. Hili limesababisha kuwepo kwa ongezeko kubwa la wachezaji na wataalamu wa kigeni, mchezo ambao wamekuwa wakiajiriwa katika vyama, kwenye mashirikisho, kwenye vilabu pamoja na taasisi mbalimbali za michezo. Naomba muelewe kuwa serikali inatambua umuhimu wa kuwa na wachezaji na wataalamu wa soka kutoka nje wanaleta chachu katika maendeleo ya michezo kwa kuongeza ushindani na kuboresha viwango vya wachezaji wetu, na hivyo kuboresha ligi zetu za ndani ambazo zimesababisha kuvutia wafadhili pamoja na mashabiki kutoka nchi wanazotoka wala michezo hao. Wadau wa michezo wapatao 809 kati ya wadau 977. Hawa wadau 977 ni wadau serious, wale wadau walioonyesha kuheshimu fursa waliopewa. Sasa hawa wadau 809 kati ya 977 ni sawa na asilimia 82.8. Wadau hawa wamependekeza idadi ya wachezaji wa kigeni ibaki ile ile 10. Zaidi ya hapo, wadau 80 kati ya wadau 977 sawa na asilimia 8 wamependekeza usajili wa wachezaji wa kigeni usiwe na kikomo. Alimradi klabu ina uwezo, basi inaweza kuchukua idadi yoyote, hata 20. Tunakaribia tufanane na Uingereza. Vile vile kupitia mitandao hiyo hiyo, wadau wapatao 64 kati ya 977 sawa na asilimia 6 wanataka idadi ya wachezaji wa kigeni iwe kati ya 6 hadi 9. Kwa upande mwingine, wadau wa michezo 24 kati ya 977 sawa na asilimia 2.4 wamependekeza idadi ya wachezaji wa kigeni isizidi 5. Hivyo basi, sehemu kubwa ya wadau wa soka wanataka tubaki na idadi ya wachezaji wa kigeni wasiozidi 10 kwa timu zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hili, wizara inaheshimu na kuzingatia msimamo huo. Swala la wangapi kati ya hao 10 wanaweza kucheza kwenye mchezo mmoja, hilo ni suala la ufundi au la kiufundi ambalo wizara inaiachia BMT ikae na wadau walijadili na kufikia mwafaka. Sisi wizara hatuwezi kwa kweli tukasema tukaingilia hilo, ni la kiufundi sana. Tulitaka tu sisi swala la kisera liwe wazi, lakini katika kujadili swala hili tulikuwa naomba BMT na wadau wa soka wazingatie matarajio ya serikali na matarajio ya wananchi. Lazima kuangalia pia hisia za wananchi zikoje. Sawa, ni 10, unaweza kuamua wote wacheze 10. Hivi wananchi kweli wanafurahia sana hiyo? Mtaangalia. Tumesema ili wizara tusilitolee tamko lolote kwa sababu ni la kiufundi. Wadau vile vile walisisitiza umuhimu wa kufungua milango zaidi kwa ajili ya walimu wa soka kutoka nje, na hilo vile vile nawahakikishia tumelizingatia, tunaliheshimu. Swali lililobaki, tunataka alimradi mchezaji wa nje au mchezaji wa nje mwenye sifa mahususi tunazohitaji, alimradi mwalimu wa soka wa nje au mwalimu wa soka mwenye sifa mahususi tunazohitaji.
Umemsikia waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambako hii leo ametangaza rasmi kuviwashia taa ya kijani vilabu kusajili wachezaji 10 wa kigeni, na hii ni baada ya maoni mengi kuwa yote yameangukia kutaka hilo hapo watu vilabu viruhusiwe, idadi
Mwakyembe. Ndio. Idadi ibaki vile vile.
10.
ibaki vile vile.
Sports Court.